Mpenzi mtazamaji wa Roc TV, karibu sana kwenye kipindi chetu cha Jikoni Leo. Na leo uko na mimi mpishi wako Sia Alpha. Tutaenda kujifunza namna ya kuoka mkate wa mayai. Huu ni mkate mzuri sana na ni rahisi sana kutengeneza, na unaweza ukapika na ukala nyumbani ukafurahia wewe na familia yako. Tutaenda kwenye break fupi kidogo na kisha tutarejea kuangalia mahitaji muhimu ambayo tutahitaji katika kuandaa mkate huu. Karibu.
Hello, naitwa Paul Clement, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili Tanzania. Unaangalia Roc TV. Mungu akubariki.
Wingu lako limeshatanda langoni mwa hema yetu.
We're presenting Roc TV, transforming lives.
Roc TV, transforming lives.
Mpenzi mtazamaji, baada ya break fupi sasa tumerejea kuangalia je, ni mahitaji gani muhimu ambayo tutahitaji katika kuandaa mkate huu wa mayai. Kwanza kabisa utahitaji unga wa ngano. Huu unga wa ngano nimepima kikombe kimoja na nusu na nimetumia measuring cups, zinapatikana madukani na supermarkets. Kwa hiyo hiki ni kikombe kimoja na nusu ni hii hapa. Kwa hiyo tayari nimeshauweka hapa kikombe kimoja na nusu. Pia tutahitaji sukari. Sukari nimeweka robo tatu ya kikombe, ni 3/4 cup, kikombe cha tatu ya nne, na sukari ni hii hapa, tayari nimeshaipima. Pia tutahitaji mayai. Tutaenda kutumia mayai 6 kama mnavyoyaona. Tutayatumia katika kuandaa mkate wetu huu, na kumbuka ni mkate wa mayai, kwa hiyo mahitaji ya mayai ni lazima. Tutahitaji baking powder, hii hapa. Nitaenda kuweka kijiko kimoja kidogo cha chai, 1.5 teaspoon, kimoja na nusu. Tutahitaji iliki, nitaitumia kwa ajili ya ladha. Unaweza ukaamua ukatumia iliki peke yake, lakini mimi nitatumia pia na vanilla. Kwa hiyo ni mapenzi yako wewe, unaweza ukatumia vanilla peke yake katika mkate huu, au ukatumia iliki peke yake, au ukatumia vyote kwa pamoja. Kwa hiyo mimi nitaenda kutumia vyote kwa pamoja. Na kitu kingine muhimu ambacho nitaenda kukitumia ni zabibu kavu. Hii ni optional, sio lazima uitumie, na mimi zangu nimechanganya nyeusi pamoja na zile za rangi ya kahawia za brown. Kwa hiyo unaweza ukawa tu na aina moja, labda nyeusi peke yake au ukawa na za brown peke yake, ila tutaenda kuzitumia pia kwa ajili ya kunogesha mkate wetu. Sasa hatua ya kwanza kabisa katika kuandaa mkate huu wa mayai, tutaenda ku preheat oven, tutaenda kuiwasha oven iendelee kupata moto wakati tunaendelea kuchanganya mahitaji yetu kwa ajili ya mkate huu. Kwa hiyo tutaenda ku preheat oven yetu, tutaweka moto wa 180, nyuzi joto 180. Tutaenda kuwasha oven ili oven iendelee kupata moto, huku tunaendelea na kuandaa mahitaji yetu mengine. Hatua ya kwanza tutaenda kupasua mayai. Mayai yetu 6 hayo hapo. Na kama una hand mixer ni vizuri ukatumia hand mixer, au kama hauna hand mixer basi itakulazimu kutumia mchapio, ila utatumia kwa muda mrefu kidogo, kwa sababu tunaenda kumixi, kuchanganya kwa muda usiopungua dakika 10 ili tuweze kupata lile povu jeupe, ule uzito ambao tunautaka katika kupika mkate huu. Kwa hiyo tutaanza kumix kama mnavyoona, na kadri unavyochanganya ndipo unaenda kuweka na sukari.
Mrefu mpaka tupate povu jeupe. Yaani hii rangi inatakiwa ipotee kabisa iwe nyeupe. Kama mnavyoona mchanganyiko wetu umeshakuwa mzito, sio majimaji tena, umefura, mayai yamejaa. Hivi ndivyo unavyotakiwa kuwa. Hatua inayofuata sasa, tunaenda kuchekecha unga. Tutachanganya pia na baking powder. Hakikisha unaweka kidogo kidogo hivi hivi. Unachukua mchapio wako unachanganya. Hatua inayofuata tunaenda kuweka iliki ambayo tutaenda kuweka nusu kijiko kidogo, na pia tutatumia vanila. Unaweza ukatumia ladha mojawapo, kama ni iliki iliki tu au vanila vanila tu, ila mimi napendelea kuchanganya. Na yenyewe tutaweka nusu kijiko na tutachanganya tena. Baada ya hapa tutaenda kuchukua baking tin ambayo tutaenda kuitumia katika kuokea. Hatua inayofuata, utachukua baking tin. Unaweza ukatumia baking tin yoyote, mimi nimeamua kutumia hii. Unaweza ukatumia zile za mkate kabisa, au ukatumia hii ambayo ina design hii, au ukatumia ya round au ya square, yoyote ambayo unayo. Lakini pia hata kama huna, unaweza ukatumia sufuria na bado ukaweza kuoka kwenye mkaa. Kwa hiyo hapa nitaenda kuchukua siagi kidogo kwa sababu sitaki ugandie. Kwa hiyo nitapaka siagi kwenye hii tini yangu na nitaenda kunyunyiza unga kidogo. Kwa hiyo baada ya hapa sasa naenda kumimina kwenye tini yetu, na hatua ya mwisho kabisa tutaenda kuweka zabibu. Baada ya hapa tutaenda kuoka kwa nyuzi joto 180, 180 degrees centigrade kwa muda wa dakika 30 mpaka 35 utakuwa umeiva. Baada ya dakika 30 tayari mkate wetu wa mayai umeiva. Kwa hiyo tutaenda kuutoa kwenye oven. Unanukia vizuri vizuri sana, umeiva vizuri kabisa. Baada ya kutoa mkate wetu kwenye oven, tutaenda kuacha upoe. Kama mnavyoona hapa nimeweka kwenye hii cooling rack, ni wire rack kwa ajili ya kucool. Kwa hiyo tutauacha upoe na kisha tutaenda kuukata. Kama mnavyoona hapa tayari mkate wetu wa mayai umeshaiva, nimeuweka kwenye cooling rack, umeshapoa tayari kabisa kwa ajili ya kuliwa kama kitafunwa, na tutaenda kuukata kata. Kama mnavyoona kwa ndani umeiva vizuri kabisa, and it's very spongy, very soft, na zabibu zetu ziko pale. Kwa hiyo tutakata tu some few pieces na tutaenda kuserve tayari kabisa kwa ajili ya kuliwa. Mpenzi mtazamaji wa Roc TV, kama ambavyo mnaona tayari mkate wetu wa mayai umeiva, umeshapoa, tumekata some few pieces.
Kwa hiyo tuko na mgeni wetu hapa Mr. Gideon tayari kabisa kwa ajili ya kuonja mkate huu wa mayai pamoja na chai ya maziwa. Atuambie, je, mkate huu umeiva, ladha yake anaionaje? Karibu sana.
Asante sana.
Ehe, vipi? Unauonaje mkate wetu wa mayai?
Niache kwanza. Niache kwanza. Bwana yo. Asio mkate ni mtamu bwana. Sikutegemea huu mkate ni mzuri. Alafu unanukia. Mkate mtamu alafu unanukia. I say. Kweli apataye mke apate kitu chema. Kumbe mlio mnafaidigi hivi na mtuambii bwana. Na asema mkate ni mtamu. Asa mimi siwezi nikaacha. Inabidi niendelee tu kula. Nyie karibuni sana. Mkate ni mtamu. Dada anajua sana. Alafu yani ukiachia mbali hii ladha hii nayoisikia, I say kuna harufu nzuri humu ndani ya vanilla, eh? Kuna kaharufu ka vanilla humu ndani nakasikia. Kazuri sana, kananukia, eh? I say karibu sana bwana.
Mpenzi mtazamaji, asante sana kwa kuwa pamoja nasi kwenye kipindi cha leo cha Jikoni Leo. Usiache kufuatilia vipindi vingine vijavyo vya Roc TV. Na ili kuweza kuwasiliana nasi, endelea kutufuatilia katika akaunti zetu za Roc TV, lakini pia kwa mahitaji ya chakula, kwa mahitaji ya vitafunwa, kwa mahitaji ya shughuli yoyote ambayo inahusiana na chakula, karibu sana tuwasiliane kwa jina la Sia Delicacies. Ukienda Instagram utanikuta, ukienda Facebook pia utanikuta. Na tunafanya huduma ya catering, tunafanya huduma ya chakula kuanzia watu 20 na kuendelea. Mpaka wakati ujao, bye.
Roc TV, transforming lives.